Shujaa anayelala. So wanaume mtakubaliana na mimi tumelala, si ndio? Tuombe. Mtakatifu na Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, imefika sana wakati wa wewe kunena nasi. Kwa muda uliobaki, chukua kwa usukani kwa mwenyekiti, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Shujaa anayelala. Na kabla ya kuweza kuweka neno waziwazi, pia introduction yangu ni part of mahubiri. So mimi ni mume wa mke mmoja, ni mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike. Natumia vijana mnanisikia, wa jinsia ya kike. So msije mkasema kesho tunataka kuolewa na wanaume. Mwanaume unaoa mwanamke wa jinsia ya kike. Hiyo imeisha hivyo. Kitabu ni cha Marko sura yake ya 4 aya yake ya 38 na 39. Neno la Bwana lasema, naye mwenyewe alikuwa katika sherti amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Amka. Akaukemea upepo, akaambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa sharti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea juu ya shujaa anayelala, lakini taarifa tunayopata, kuna mtu anaitwa Yesu Kristo, ni Mwokozi, ni mkombozi, lakini yeye akaja katika utu wa binadamu. Na alipokuja katika utu wa binadamu, Yesu huyu akasinzia. Ndio nataka kuharakisha, nikasema nataka kitu ambacho tutatazama wote tusije tukasinzia. Inapofika masaa ya mchana mchana hivi, sijui ni kwa nini, especially wanaume waliosonga umri, kuanzia umri wa miaka 25 ukienda mbele, inapofika mchana hivi unapata wanaume wengi wanasinzia. Hata Yesu Kristo ni mwanaume. Wachana na kwamba ni Mungu, tumeondoa hiyo. Alikuja akazaliwa kama mwanadamu, so tunamweka katika kategori ya wanaume. Hata yeye alilala. Sijui ni kwa nini kina mama nikiwaweka katika kategori yenu, unapata mama anaponyonyesha, sijui ni ile emotion, kina mama mtanisaidia, emotion ikiingia, ananyonyesha mtoto alafu anaanza kumbembeleza, unapata na yeye kausingizi kanaanza kuja. Hiyo ni kwa sababu wewe ni binadamu, si makosa. So nitaharakisha msije mkaniacha peke yangu na mkasinzia. Ambia jirani yako usisinzie, mahubiri ni mafupi. Mwambie asisinzie, mahubiri ni mafupi. Natoa kisa kwa ajili ya watoto. Natoa kisa kwa ajili ya watoto, lakini natumia mfano wa mama. Kule kwetu mzee mmoja aliambia mke wake na mtoto, nimeenda kununua shamba mahali fulani, na hiyo sehemu kuna gari inapita mara ngapi? Moja. Akamwambia, nitakupigia simu tarehe yenye utakuja kwa gari, nitangojea wewe kwenye stage nikuonyesha shamba mpya nilionunua. Kwa hivyo mke wangu na mtoto, fanya hivi, mimi ninaenda safari, naenda kuandalia hiyo shamba na nitaenda nitengeneze nyumba nzuri. Ikikamilika nitakupigia simu, ufanye nini? Uje. Mama akawa anafurahi. Baba akaenda akalima shamba akajenga nyumba, na ilipofika wakati wa yeye kuita mama na mtoto, akampigia simu. Mama akafurahi, furaha isiyo ya kifani. Leo tutakosa kuishi nyumba za kukodisha, naenda kukaa nyumba yenye ninaita ya mama. Akafunga virago vyake, akasafiri na bodaboda, akafika main road, barabara kuu. Alikuwa na mtoto mdogo saizi ya nani, sioni kama labda ule ameacha yule ako pale nje. Akawa na mtoto mdogo, akaenda akaweka mzigo wake chini, na kama unavyojua kina mama wako na begi, hata kama mizigo inafungwa pamoja, lazima kuwa na begi moja Inaitwa thermometer. Unajua wanaume hamjui, wako na majina yao, lakini kwa nini inaitwa thermometer? Inawekwa wapi? Lakini sasa wale wenye wako na watoto si ndogo size ya hawa majenzi inawekwa hapa. Hiyo inahangishwa, iko na straps, lakini bado inahang wapi? Haikosi kauji ka mtoto, haikosi kanapi hapo, lakini wasiku hizi hawajui napi ni nini. Haikosi ka pampers na nini, kakitambaa na kadhalika. Wanaume msiniulize, iko na kadhalika hapo ndani. Mama akachukua kabegi yake, akaenda akachukua ile kifurushi kikubwa, akaliweka chini, akakalia. Maana anajua gari haijafika, kama takriban 30 to 45 minutes gari litafika. Akashika mtoto akaanza kumlisha. Akatoa kibweta chake pale, akatoa akaweka chini, akaanza kumlisha mtoto. Mtoto akafanya nini? Akanywa, akashiba. Mtoto akishiba akambembeleza, anamweka hapa ili asije akatapika. Wamama mnanielewa? Kama unanielewa sema amen. Mtoto akawekwa hapa, akafanyiwa kitu ile mnajua anafanyiwa asitapike. Mtoto sasa akamama akaridhika, mtoto ako sawa. Na kama ilivyo ada, watoto wakishakula nini inafuata? Anasinzia moja mbili, usingizi. Mama akaona sasa nitamfanya nini? Akasema acha nimweke hapa karibu na hii begi kubwa. Akatandika kileso chake, akatandika sholi yake, akaekelea mtoto pale, akamfunika. Hakukuwa na jua nzito kama hili, akamfunika hapo. Ninamwangalia nikiwa nimeketi wapi? Hapa. Alafu hii kitu yenyu mnaita simu hii. Haya, akaanza. Unaanzaga na wapi? TikTok kama Facebook? Unaanzaga na WhatsApp uone ni nani ametuma nini, si ndio? Alafu nini inafuata? Tu video video kwa si mnaona, si ndio? Sinaanza sasa. Kidogo akasikia pipi, nini inakuja? Haya haya haya, haraka haraka haraka, gari ndio hiyo, na ni ile gari inaitwa ya masaa ya nini? Imepita imepita. Haya haya haya, nani anasema hivyo? Manamba. Haya, beba mama, mama, twende twende twende. Mama akasema chukua mzigo hii, chukua mzigo hii. Akachukua kale kabag kake akaweka wapi? Akahanga hapa haraka haraka, akaanza nishikie hii, nishikie hii, weka juu, weka juu. Mama haraka haraka haraka, beba beba beba, twende. Mama akaruka wapi? Kwa gari. Ameshika nini hapa? Simu. Hapa kuna nini? Unajua haukati data, utaendelea naye kwa gari. Mama akaingia kwa gari. Sasa anaenda akasema wacha sasa niweke bag chini ni chat. Lakini sasa mto akaruka juu. Wa kondakta simamisha gari. Mtoto, mtoto, na anasukuma kondakta, anataka kuruka wapi? Mtoto alibaki wapi? Kama ni wewe ungebaki kwa stage ungefanya nini? Mtoto amebaki wapi? Akaambiwa ni nini mbaya mama? Songa songa, mtoto mtoto. Yetu ndiye anajua alisahau mtoto ye, lakini watu waliona akiingia bila nini? Akasema mtoto kwa stage, mtoto kwa stage. Yesu anarudi upesi. Muulize mwenzako, kuna nini utasahau? Yesu akaingia katika meli, yeye hakusahau chochote. Akafanya nini? Akasinzia. Na sio kusinzia tu, akalala. Hakulala hapo juu, aliingia mpaka wapi? Chini. Akaingia mpaka chini, akaingia mahali panaitwa sherti, kule ndani akalala. Unajua kama kuna kitu kibaya ni ule unauliza, mbona unalala? Akwambia sijalala, tuko pamoja, tuko pamoja. Ni heri ile kabisa, anajinyosha chini, anafanya nini? Kama kuna watu wawili siwaamini katika hii dunia, mmoja ni mwenye anasinzia na anakuambia tuko pamoja. Mtu wa pili ni mlevi, anaendesha, anakuambia niwekee tu, nishikilie tu nipande gari, nikikaa tu kwa steering hivi Ninajua kuendesha, sitalala. Niko sawa? Huyo siwezi muamini, nashuka kwa hiyo gari. Same na yule ana mahubiri ilikuwaje? Ilikuwa safi. Mahubiri alihubiri. Mbona unasema sijasinzia? Nilikuwa naangalia scriptures na huko amefanya nini? Amelala. So nataka tuende tuangalie mambo tangulizi. Unapoangalia kitu kimoja utagundua ya kwamba Yesu alikuwa amelala, lakini alikuwa tayari kwa kazi ya kuokoa wanafunzi. Yes, heri mwenye amelala, ukimwamsha ataamka na atafanya nini? Kazi. Huyu Yesu alikuwa amelala, lakini alikuwa ako tayari. Lakini yule anasinzia, anakuambia nimekuwa tayari. Siku moja mchungaji akahubiri. Akahubiri akawa anasema tumfanyie kazi Mungu, tujitolee kwa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wanashout amen. Kumbe jamaa anasinzia. Anasinzia, akaanza kubet. Akisinzia hivi mawazo inakuja, anafanya betting, akawekelea. Akawekelea kidogo, akagonga tip. Akawin 400 kwanza. Sasa nuko na pastor anahubiri, Bwana Yesu asifiwe, watu wanasema amen, jamaa akashout 400. Ndio akaona watu wote wamemgeukia, akashindwa ni nini inaendelea, akaangalia chini. Yesu alikuwa Mungu na Yesu alikuwa tayari amekuwa mwanadamu alipokuja duniani, akawa tayari kuokoa. Mungu alikuwa na Yesu hata katika uchovu wako. Make sure unapoenda katika safari hii usisinzie. Yesu peke yake ndiye aliyekuwa amelala, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Na ujue ya kwamba unapokuwa mtumishi wa Mungu, hiyo haikuzuii kulala. Kuwa mtumishi wa Mungu haikuzuii kuchoka na kusinzia, maana sisi wote ni binadamu. Kwa nini niseme hivyo? Nataka tuangalie kisa cha mtu mmoja, jina lake anaitwa Yona. Yona tunampata katika kitabu cha Yona sura ya kwanza aya yake ya 6. Neno la Bwana linasema nini? Basi akatoa nauli, akapanda merikebu, akaenda pamoja nao Tarshishi, ajiepusha na uso wa Bwana. Lakini Bwana akatuma upepo mkuu. Nimeanzia wapi? Nimeanzia katikati. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai akasema, ondoka uende Ninawi, ule mji mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepusha na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani ya merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka umuombe Mungu wako, labda Mungu wako atatukumbuka tusipotee. Hicho ndio kisa. Huyu Yona ni nani? Huyu jamaa huyu analetea watu shida mpaka watu wanataka kuzama baharini. Huyu Yona ni nani? Kwa nini tumuongelee leo? Kwa nini tuseme ni shujaa anayelala? Na je, inatufundisha nini kama kanisa la Medium? Tujiulize, je, Yona alikuwa ni nani? Jambo la kwanza, Yona alikuwa ni nabii wa Mungu. Alikuwa ametumwa na Mungu, alikuwa ni mwana wa mtu mmoja anaitwa Amitai. So alikuwa ni Yona mwana wa Amitai, na alitokea katika kijiji kimoja kinachoitwa Gath Heferi katika mtaa wa Zebuloni. Unaposoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 14 aya ya 25 utagundua maneno kama hayo. Huyu ni nabii wa Mungu, alitumwa kwenda kuhubiri katika Ninawi, Na huyu mhubiri alihudumu katika kipindi cha Yeroboamu yule wa pili, sio Yeroboamu mwana wa Nebati, ila Yeroboamu mwana wa Yoashi, takriban mwaka wa 790 mpaka 750 kabla ya Yesu. Huyu Yona mwana wa Mitai alihubiri katika mji wa Ninawi, mji uliojengwa na jamaa alikuwa anaitwa Nimrod, pia aliyejenga Babeli. Utapata hayo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10 aya yake ya 8 mpaka aya ya 11. Huyo Yona alitumwa na Mungu, lakini alipotumwa na Mungu, kitu kinachonisumbua ni hiki: ni nabii, si mtu wa kawaida tena, ni nabii wa Mungu ambaye alikuwa na utubu na akihubiri nyakati za Yona. Na hii si mara ya kwanza, hata wakati huyu Yona alihubiri katika nyakati za Yeroboamu yule wa Yoashi, na kile alikuwa ametabiri ikatendeka. Ukajiuliza, kwa nini anamkimbia Mungu? Unapoangalia katika kisa chetu, Yona aliitwa na Mungu, lakini yeye akaamua kuasi na kukimbia mbele za Mungu. Yes, alikuwa anajua tabia ya Mungu, ya kwamba Mungu ni mwenye huruma. Unaposoma katika kitabu cha Kutoka 34 aya yake ya 6, unajua ya kwamba Yona alikuwa amesoma pale na akajua ya kwamba Mungu ni mwenye huruma, ni mwingi wa rehema, si mwingi wa hasira, ni mwenye kusamehe uovu na dhambi. Lakini kwa nini Yona alikimbia? Alikuwa anajua ya kwamba yes, huu mji wa Ninawi, huu mji ni wa makafiri, ni mji ambao ulikuwa umetutesa, umetesa wana wa Israeli, na ingeliwezekana heri mji huu uchomwe, umalizwe. Kuna mtu hapa ako na maadui, aidha kwa biashara ama kwa kazi ama mtaa unaoishi, na kuna mtu amekutendea mabaya. Kila siku unaomba, ukisikia alienda na pikipiki akaanguka, unauliza aliumia sana, unasema nilijua Mungu atanitetea, hata najua atakufa. Na kwa akili yako nasema Mungu hata ungemumaliza kabisa ndiye ajue wewe ni mtumishi wangu. Hiyo ndio tabia ya Yona. Hapo hapo alitarajia wauawe, lakini alipoona ya kwamba hawakufi, Mungu anamtuma waende wahubiriwe waokoke. Yona akasema hiyo tabia sina. Ndiposa katika Yona sura ya 4 aya yake ya 2, Yona akasema nilijua hautaki kuangamiza nini mji wa Ninawi, ndio nikatoroka hiyo siku ya kwanza. Huyu ni Yona tunayeongea juu yake. Lakini wachana na hicho, Yona pia alimkumbuka Mungu na akasahau Zaburi 130. Alimkimbia Mungu na akasahau Zaburi 139 aya yake ya 7 na ya 8 inayosema nini? Mungu yuko kila mahali, hata ningeenda kuzimu wewe upo, hata ningekimbilia wapi macho yako yatanikuta. Akasahau hakuna siku unaweza kumkimbia Mungu. Yaani ni kana kwamba umesimama hivi, si hapo anakimbia mguu wako wa kulia usimkanyage, ati anakimbia upande huu na ajui umefika pande ile. Na si hapo anakimbia mbio sana na anashangaa uko kila mahali. Hivyo ndivyo Yona anavyokimbia, anasahau Mungu yuko kila mahali. Katika Yona sura ya kwanza aya yake ya 5 mstari wake wa sura ya kwanza aya 5 na 6 inasema, basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa bahari shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani ya merikebu akajilaza, akapata usingizi. Sio hilo tu, basi nahodha wakamwendea wakamwambia, u nani wewe ulalaye usingizi? Amka umwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Nataka uangalie kisa hiki. Watu wanataabika, watu wako kwenye shida, jamaa amelala. Yaani jamaa kwa starehe tu, kuna haribika, amelala. Inanikumbusha hivi, juzi wakati wa corona nilipokuwa nikitembea katika maeneo ya coast, nilikuwa sehemu za pwani. Kanisa moja linajulikana kama Voice Central. Niko pale, kanisa limefungwa, tukaanza kuzunguka miji, nyumba kwa nyumba, tukifanya ibada kila Sabato.
Nikapata wengine wamefungua biashara, nikauliza kwa nini mmefungua biashara? Asema kanisa imefungwa. Yaani wakati ni kubaya, tunakimbia tukihimiza watu waombe, wengine wamefungua biashara, maisha inaendelea kawaida. Kuna mashujaa wameingia wakalala, yaani starehe, hata usikii meli inafanya fanya hivi na wewe umelala tu starehe. Kuna baadhi ya watu ukiwaambia saa hizi tunaenda Kisii ama tunaenda Nakuru, tupande gari hapa stage Kericho, tunaenda wapi? Nakuru. Gari haifiki Brook, macho jamaa imeenda off, itaenda ipige bumps iruke na mtu hawamuki. Kuna watu aina hiyo hapa, siwalaumu nyinyi binadamu. Mimi nami ni tofauti kivyangu. Hata nikisafiri na zile magari zinaenda Mombasa usiku, mji wa Voi town hauko katikati ya barabara, uko ndani ya barabara. So magari yenye inaenda Mombasa ikushukisha hapo, kama ni usiku, maana haingii stage, ishukishe hapo, na ni katikati ya mapetrol station nowhere, hakuna manyumba mengine hapo. Usipokuwa makini unapitishwa mpaka Mombasa. Kwa miaka 15 nilisafiri hiyo barabara, sikupitishwa. Kwa nini? Hata nikilala ikipiga kona ipige bumps, najua hiyo bumps ni ya mwisho, tunakaribia Voi, ninafungua macho na ninashuka. Lakini kuna mtu hata saa ukimweka gari hapa tunaenda town, bora ni gari starehe na amepata mahali amejiwekelea hivi, unastukia jamaa amesinzia, unamwambia tuko town, anakuambia ah, kwani tumekuja haraka namna gani? Yona akaingia, kuna taabu ya bahari, yeye hana habari, hana habari wala muktasari. Meli inaenda mpaka watu wanachukua mizigo wanarusha. Imagine, jiulize, wewe umeendea mzigo, wewe ni mfanyabiashara wa Kericho Town, umeenda Nairobi, umeenda Kisumu, umechukua mzigo umejaza kwa gari, alafu inafika katikati hatunatupa mzigo. Hebu jiulize mama, unakuja baba watoto, nimerudi, iko wapi mzigo? Na tayari hapo ulihesabiwa 30,000, umeenda kufanya shopping Kisumu ama Nairobi. Unasema unajua gari ilipokuja tu ikaanza kufanya hivi, tukaona wacha tutupe mizigo ndio tukue safe. Hiyo nyumba unaingia kina mama. Imagine watu hawa Waninawi wanarudi, haujaambiwa walikuwa wanaume peke yao, ni wafanye biashara wa aina aina, na wanapotupa shehena zao baharini, hawatupi shehena kwa sababu ati ni bag ya mitumba yenye nimetupa yangu. Hii ni biashara. Kama ni mitumba ni biashara za bundle mzima. Kama ni container, unatupa container nzima ya electronics. Hiyo ilikuwa uchungu wa namna gani? Na hiyo yote inafanyika, Mkristo mtu wa Mungu amelala starehe, hana habari kenye kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua dunia inaenda wapi? Ngoja kidogo. Yona alilala starehe sehemu za chini ya meli, hana habari kitu kinachoendelea. Alizingirwa na dhambi na aibu, anamtoroka Mungu, amemkana Mungu, na ni aibu sana. Mkristo unalala huko chini, wapagani hapa juu wanalala, wanaomba. Nakumbuka siku moja, hii kisa sitawahi sahau, tukiwa wadogo katika sehemu moja inaitwa Kipkabus, watu wakiwa katika makambi, ilikuwa ni August moja, katika sehemu ya Kipkabus chini ya Burnt Forest kule, ukiteremka ukienda Eldoret kule ndani ndani, ikawa ni siku ya makambi kiwanjani, ilikuwa ni kiwanja kikubwa, watu wanafanya ibada ya makambi iliyokuwa kubwa. Ghafla kukatokea kitu kama upepo. Upepo ulikuwa unavuma ile tunaita, sijui kule kwenu mnahitaji, mnashaona ile upepo inakujaga inafanya shu, shu, shu. Kwetu Kikale tunaita chebibi yetu, sijui kwenu mnaita nini? Basi hiyo kumbe mnaijua. Sasa hiyo ilikuja na staili yake kwamba ilikuwa ni kubwa, na kulikuwa pale karibu na town ya Kipkabus kulikuwa na blue gums. Wachana na hii blue gums hizi za South Africa hizi, naongea zile blue gums za zamani, zile hata mkishikania watu wawili hamwezi fanya nini, mwezi enda round. Hiyo upepo ikakuja karibu na mji, ukaja ukielekea karibu na hizo blue gum, ikipita karibu na moja, Inavunja vunja na kung'oa. Unaonaje upepo? Ghafla bin huu inapopita karibu na town, watu wakaona inaelekea mahali Waadventista wa Sabato walikuwa wanafanya makambi, na ikawa inavuma kwa nguvu ikielekea kwa makambi. Na ilipokuja kwa makambi ikapata jumba moja kama hili, watoto walikuwa wamelazwa sehemu moja, ikakuja ikachukua mabati sehemu hii moja na ukuta ikaiangusha sehemu moja, ikahang hivi mahali kuna watoto. Watu wakaanza kupiga nduru kwa kiwanja. Mhubiri alikuwa anahubiri akasema, watu wa Mungu msiende popote, Mungu anashikilia kila jambo. Nakwambia kuna watu walikuwa wameshika watoto wananyonyesha, ilikuwa mguu niokoe. Watu waliangusha watoto, watoto kama wadogo walikanyagwa, watoto wasio na hatia, watoto wadogo. Mama amelaza mtoto karibu na yeye hapa, walikanyagwa na watu wazima wakikimbilia maisha. Wazee wenye walikuwa wameketi na mchungaji pale mbele siku ya makambi Sabato kwenye ibada kuu, basi anasema msiende watu wa Mungu, wacha tuombe. Anafunga macho peke yake, anapoangalia hakuna elda hata moja. Mguu niokoe. Kulikuwa na sengenge iliyokuwa imepita pale, sengenge ilikanyagwa ikakuwa flat. Hii yenu mlikanyaga ama ni nini mlifanya? Leburet, hii yenu mlikanyaga ama ni nini ilikuwa mbaya? Oh, lakini mimi niliona hii yenu inaonyesha state of the church. Vile roho zenu zinakaa ndio fence na sijaongea, si ndio? Nimesema watu wakawa wanaangalia mjini, upepo ikienda, watu wa mji wa Kipkabus wakasema wa Seventh Day wanaenda leo mbinguni. Hata Elia alienda na upepo wa kisulisu.
Kisulisuli.
Walipoona inaelekea kwa makambi, mji mzima, kila mtu wakaanza mguu ponye, wanakimbia waende kwa kambi la wa SDA, wasisahaulike, waende mbinguni na wa SDA. Waadventista wa Sabato, mchungaji anawaambia tuombe, hakuna lolote litakalofanyika, watu wa Mungu tuombe. Mchungaji peke yake ndiye anaomba. Wakristo Waadventista wa Sabato wamekanyaga barabara, wanafukuzana, wakikimbia, wakivinyana, wakianguka, wanakimbia wakipotea upepo. Kule nyuma watu wa town wanakimbilia wapi? Waenda mbinguni na wa SDA. Wa SDA wamekanyaga, wanakanyagana wakienda, mwenye nguvu niponye ndiye anapata mbio. Ghafla upepo ukaja ukazingira mchungaji, ikaondokea mchungaji, miraculously ikachomoka ikaenda mbele mahali watu wanakimbia. Wale wanaharakisha wakijua wa SDA wameenda wapi? Mbinguni. Ghafla wenye walikuwa wanakimbia wakastukia kaupepo kanalan mbele yao kama bunduki, kama bomu, boom, ikaanza kuja mahali walipo. Sasa ikawa ni duru nyingine, pasta, tunakuja sasa tuokoe, kumeumana mahali tulikuwa tunaenda. Ile duru ilikuwa ya watu wangapi? Wawili. Wenye wanasema Yesu, Yesu usisahau, tumekumbuka hii ni kanisa lako. Wanapiga nduru wakimwambia Yesu usituache, wanakimbia wakija kanisani. Lakini ndani ya kanisa kukawa na wale wanakimbia wakisema ya kwamba tunaangamia, wakawa wanakimbia. Ingekuwa wewe, alizingirwa na mafuriko, amezingirwa na maji, Yona shujaa wa Mungu akawa analala. Wakristo tunaweza kuwa tunakaa kama Yona, tumelala dunia inapolia, dunia ikawa inalia. Huyu jamaa amezingirwa tu na raha, ako raha, ako mstarehe, hakuna shida. Tambarare kwa Yesu ni tambarare, yamekaa tu, kawimbo kanaingia tu, tambarare kwa Yesu hakuna shida, tambarare, tambarare kwa Yesu. Kajamaa tu kamelala. Dunia inaharibika, watu wa dunia wanalia mpaka anakuja kuamushwa. Wewe ni nini baya una? Ati ndio Mkristo anajinyosha. Oh, anajishikilia kwa sababu inataka kuanguka. Ni nini baya? Wewe ni nani? Sikia, alilala usingizi mzito wa huzuni. Unaposoma katika kitabu cha Luka Sura yake ya 22 aya 45, utagundua wanafunzi wa Yesu. Yesu anawaambia tuombe, wamelala. Na kwa nini wamelala? Walikuwa na huzuni. Jamaa amemkimbia Mungu, kumeharibika, ako na huzuni ndani yake. Alilala akasahau kuomba wala kufanya nini, wala kutubu. So Yona huyu alisahau nini? Kitu cha kwanza alisahau Mungu yuko kila mahali. Huyu Yona alisahau wito wa Mungu. Yeye ameitwa kwenda kuhubiri Ninawi. Yona huyu alisahau ya kwamba yeye ni nabii. Kisha Yona huyu alisahau alikuwa na nani, ya kwamba nani ninatembea naye ni Roho wa Mungu. Pia akasahau ya kwamba alikuwa ametoka wapi, ni wapi alipokuwa. Akasahau niko katikati ya wapagani, ni nini ninafanya hapa? Pia Yona huyu akasahau kuabudu. Na kanisa letu je? Kuna watu kanisani, dunia inaelekea kubaya, hatuoni, tunaona kila kitu ni starehe. Mimi niende sokoni, niuze kenye nimeuza, nirudi. Unasahau hata hiyo soko siku hizi haileti pesa. Niende kazini asubuhi, nivae uniform, nikuje jioni nitoe. Ukasahau hata kazi siku hizi inaumana. Loan yenye iko hapo, msongo yenye iko hapo, watu hata mpaka wanajinyonga. Unasahau tukimbie. Dunia inasema jameni, angalia watu wanajinyonga Kericho na kwingineko, tufanye nini? Woi, watu wanaungana wanashindwa, tutafanya nini? Wakristo wa Adventista tushafika, kanisa letu ni nzuri, na tunakuja tunatumbuizwa, tunalala. Je, kanisa la leo liko la aina gani? Unapoangalia katika maisha ya kanisa ya leo unajiuliza, je, kanisa la leo liko kivipi? Kitabu ni cha Warumi 13 aya yake ya 11 na 12. Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi umekwisha kuwadia, kwa maana saa ya wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuvaa silaha ya nuru. Wakristo wenzangu, ni wakati wa kuamuka. It is time to wake up. Jana nimekuwa katika kanisa la Sitam. Sitam, unajua ni kanisa gani? Christ is the Answer Ministry, si ndio? La Kericho. Tukawa tumekutanisha polisi wote kuanzia Kericho sub county na sub county zake zote mpaka Ainamoi, Kipkelion mpaka Sondu walikuja. Nikaangalia Sitam wameweka hapa, wakaanza kuwafundisha kwamba dunia ni mbaya, watu wanajinyonga, kuna msongo na msaada uko wapi? Mwisho akaonyesha hawa kwamba msaada uko katika Yesu Kristo. Wametumia nini? Misongo na taabu yenye watu wanapata ili kuwaelekeza katika Kristo. Kanisa la Mungu tuko wapi? Oh, wale wanaabudu Jumapili, oh, wataenda motoni. Ni watu wa Ninawi. Wewe mtu wa Mungu, mbona umelala? Nikajiuliza, hapa si nimepigwa 10 nil. Yaani kanisa letu lenye liko na vision, liko na maono, hatuendi hata tukisema tuko na mafundisho ya hayo. Tunachukua mmoja wetu ambaye ni daktari, tunasema tunataka kufundisha watu wote, askari wote wa medium prison na women na men, tuwaweke mahali, tunaambia mdosi tunakusemina. Imagine waliandaa mpaka chakula tena wakaifanyia kanisani. Hakuna askari alibaki akasema mimi siendi. Ilikuwa sababu si hawasemi kanisa, wakasema ni kwa hall. Umeona ile hall ya kanisa, na wakakuja wakasema kuna chakula. Wajamaa wakasema yenyewe hiyo pesa ninge spend 20, 50, 100, si niende nitapewa chakula na nikasemina na kuna ka certificate. Iko ka certificate. Walikuja wakajaa kiholi kikubwa. Baada ya hiyo ikawa ni mahubiri, kukawa na mpaka nyimbo mpaka ibada. Nikaona wow, hawa ni werevu, wanahubiri na sisi tunalala, tunadhani ya kwamba I will go itafanyika na pastor, nitajihusisha itafanyika na kina elder. No, Yesu anarudi, lakini sisi mashujaa wa Yesu tumelala, dunia inahubiri. Je, kanisa la leo tunaambiwa kwamba tuamke katika usingizi, maana muda umeisha. Mashujaa wengi sana tunalala katika imani yetu. Badala ya kumtangaza Yesu, wengi Tumemkimbia Mungu na tupo katika usingizi. Unapoangalia hata vile watu wanavyokuja kanisani, my friend, saa 2 inanipata kanisani. Kuna mahali huwa ninaenda kuhubiri, saa 1 inanipata pale. Kuna siku nimeitwa Kisii, shule moja kwenda kuhubiri, saa 1 nilikuwa Kisii town, na walikuwa wameniambia ibada inaanza saa 2. Saa 1 nilikuwa Kisii town na nililalia Kericho. Saa 1 kamili nilikuwa Kisii town, saa 1:30 nilikuwa kwa geti ya shule, nikaambia nimefika. Nikaitwa kanisa lingine, shule nyingine hapa katikati karibu na Sosiot, ni Sunday service. Hiyo siku niko wapi? Niko Kisii. Nikabidi nirudi jioni nilalie. Hiyo waliniambia 7, huo umefika kwa shule. 7 nilikuwa Sosiot, shule nyingine ya boys kwa hapo ndani. Shule tu moja kubwa, Sunday service. Hadi inaitwa Cheptenye Boys, kumbe unaijua. Nikawa pale tukafanya Sunday service. Zaidi ya wanafunzi sijui karibu elfu ngapi wako pale wamengojea. Tunalala badala ya kuhubiri. Wakristo tumelala sana, wengi tumependa usingizi. Alafu napata saa 4 tunaingia kanisani na tunasema bora hata nikikosa lesson haina neno, hata sijasoma, bora nisikose mahubiri. Mahubiri inakaa on your marks set, yani ninakaa mahubiri, tusimame tuombe kwa jina la Yesu tu, niko nje. Hiyo maneno tuache. Tumelala sana. Ni wakati wa kuamuka na kusema wakati wa usingizi umekwisha. Yesu anatuhitaji tumfanyie kazi. Kama Nabii Yona, wengi wanamjua Mungu, nao Mungu anawajua, lakini tabia zao ni kinyume. Wengi wetu tunajulikana na Mungu. Anajua kwamba sisi ni waimbaji, anajua ya kwamba sisi ni wasoma lesoni, sisi ni waimbishaji, sisi ni viongozi kanisani na sisi ni wa kanisa hili. Na wanatujua kabisa sisi ni Waadventista wa Sabato. Lakini inapokuja matendo, matendo ni kinyume. Yes, tunajijua ni nabii na Mungu anatujua ya kwamba sisi ni uzao mteule, uzao wa kikuhani wa Mungu. Lakini ngoja kwanza, huyo Yesu tunayekiri tunamfuata, tabia zetu ni za aina gani? Unaangalia tabia zetu, hatuombi wala kusoma Biblia. Niliwahi uliza swali na sitaki kukutaabisha. Niliwahi uliza swali na kile nilijibiwa, niliuliza kanisa nzima nikapata wrong answer including hata first elder. Sitaki kuaibisha hapa, lakini swali niliuliza ni hili. Nilisoma fungu na nikauliza, jogoo aliwika mara ngapi? Watu wote kanisani wakaanguka. Hata hapa ninaweza uliza swali rahisi sana na isipatikane, sitauliza hilo. Wacha tu niulize tu swali moja muangalie. Elder, nitakutumia kwa sababu nakujua wewe. John 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Swali kwa kanisa na kwa ndugu huyu, Yesu alikuwa anaongelesha nani katika John 3:16? Haya, huyo ni mzee, mama,
Wanafunzi.
Wanafunzi.
Nikodemo.
Unasikia mmoja amepata, alikuwa anaongelesha nani? Nicodemus. Saa ngapi? Usiku. Hiyo John 3:16 ni Nicodemus alikuwa anaongeleshwa usiku. Kanisa tumelala, hatuombi Biblia, hatuombi, hatusomi Biblia. Maombi tunataka tu tukisemekana ya kwamba kuna maombi, kuna mhubiri shupavu amekuja, anaangusha vitu, akisema receive tunaanguka, akisema njooni mbele niwaombee, tunakimbia pale, akiwacha nikaombewe. Lazima ujue ya kwamba Mungu naye mwabudu ni Mungu aliye karibu, umwendee siku zote. Amka katika usingizi, anza kumtafuta huyo Mungu, umfanye baba yako, umwombe kila saa. Tafuta huyo Mungu, umsome katika neno lake, zungumza naye, akuzungumzie katika neno lake, na wewe umzungumzie katika maombi. Lakini watu wengi hatuna haja hata ya hiyo, hata Biblia zenyewe hatuna, bado tunalala. Hatujali hata kuja ibadani. Tukiambiwa hata kuna ibada ya katikati ya juma hatukuji, wala hata sabato yenyewe ibada inatuchokesha. Tunachoka hapa, tunaenda kuwatch movie saa 8, ibada inatuchokesha. Mavazi mapotovu. Kanisa Unapoanza kuangalia vile ninavaa, kina mama usiseme hapo, nitasema kama magoti yako bado yanaonekana na wewe ni mwanadada wa kike, mbinguni utaionea view sasa. Hiyo nimemaliza. Hawaoshi kichwa, brother, hawaoshi kichwa. Kichwa ilioshwa leo ni tarehe 20 na ngapi? Na 8. Kuna mtu aliosha tarehe 1 kichwa, ako hapa kanisani. Twenenda Ruth 3:3 inamwambia osha kichwa, naye aoshi. Na anasema ukimuuliza atakwambia cleanliness is next to godliness. Umuulize uliosha kichwa, anasema nilioshewa saluni lini? Tarehe 1 iliyopita. Anangoja mwisho wa mwezi aende oshe. Twende. Kwa nini? Kwa sababu ameweka kisanamu kwa kichwa kinachoitwa kusuka nywele. Ameweka kisanamu ambaye Petro wa kwanza 3:3 inatuambia kwamba wasiondoe ama wakose mbinguni. Either ukae kwa nywele ama na ukose mbinguni, ama uondoe usukaji na uingie mbinguni. Shauri ni yako. Mavazi mapotofu, unapata kina dada leo hii wamevaa kama wanaenda mbinguni. Wakikuja hapo waimbe na unaangalia vile mwili imetokelezea kwa hiyo skirt, unasema wow, mama anaenda mbinguni, candidate of heaven. Kuta yeye kesho, kuta yeye Thursday pale. My friend akienda kuchagua tomato hivi na ulikuwa unakuja Mkristo na muone hivi, unapiga about turn isijulikane mnaendaga kanisa moja. Nguo zote kuanzia pandi yote iko nje. Mbinguni tutaionea mbali. Tumelala wakati Wakristo wengine, nimeshangaa sana, kuna mmoja wanaabudu kabisa, wanaabudu binadamu anaitwa Awor, nabii wa uongo. Wanamwabudu kabisa, and that is why wasemi Mungu, wanasema nabii wetu wanamwabudu na wanamtii. Enda mavazi yao, wanakaa kama Waninawi, wanaanza kumrudia Mungu, lakini Wakristo tunavaa kama shetani. Chuki na masengenyo ndani ya kanisa. Unagusa mwingine, unauliza yule mwenye ako na skati ya green, nitakwambia. Umemwona vizuri? Nitakwambia. Masengenyo na chuki ndani ya kanisa, hata inapofika Pasaka. Saa hii elders kutangaza ya kwamba sasa ni wakati wa kutawadhana, ngoja utaona. Kwa sababu tumekaa na Akinyi na tulibishana kidogo na hatupendani, najifanya naambia, mtoto hebu kuja hapa. Najaribu kufuata mtoto ndio niondoke huko, alafu naenda nashika rafiki mwingine naambia tutawadhane. Kila mtu atajipa nafasi. Kuna mwingine atatoka kabisa kwa sababu anajua adui yangu yuko hapa na sitakula meza karibu na yeye. Anajichukulia Biblia yake, ameenda nyumbani. Chuki na masengenyo ndani ya kanisa. Wengi wanajificha Ukristo wao, hawataki kumtangaza Yesu, hawataki wajulikane. Hata ukiwa pale umwambie brother praise the Lord pale kijijini, anaangalia chini, hataki kujulikana ni yeye kwamba ana praise the Lord. Anataka ajulikane yeye ni yule mkora mtaani, yule jamaa yuko hot. Ni wakati wa kuamka katika usingizi, tusilale tena. Ndugu zangu wa Kristo, Waefeso 5:14 mpaka 17, neno la Bwana lasema hivi. Hivyo Yesu anatuambia hivyo, husema amka wewe usinziae, ukafufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Ni wakati tu unapoamka ndio utajua kenye ninasema ni ukweli. Wengine anasema oh, anatuingilia, anatufanya. Hata mimi ninajifundisha mbele ya Kristo si kila siku. And that is why ninamwambia Yesu niamshe. Mahali nimesinzia sinzia hivi. Unajua mtu anasinzia, ukitaka kujua mtu anasinzia, wanaume wengi sana, ukitaka kujua ya kwamba alichelewa kuamka na alikuwa half awake akijitayarisha, angalia socks. Utapata socks ni inside. Na wanaume wengi tukiamka unafikiria nilikuwa naenda safari, unaamka unakimbia. Ukitaka kujua jamaa alikuwa anasinzia wakati time imefika, mkute sasa wakati amefika kiwanjani. Unapata wanaume wanaenda pale, unapata ametoa viatu, anatoa socks. Si kwamba anaangalia kitu, anaivaa sasa vizuri. Na kuna wanaume unaweza waangalia hapa vest yenye iko ndani amevaa upside down. Sijawasema nyinyi. Nasema nini? Ukitaka kuangalia vile mtu anavyovaa, utajua huyu mtu alisinzia. Iwe ni mwanamke, iwe ni mwanamume. Ukipata mtu amevaa nguo short, Alisinzia akafikiria bado ako bedroom, akavaa ya bedroom, kumbe ndiye akakuja naye kanisa. Ukiangalia vile tunavalisha hata watoto wetu, unapata wanawake kama wasichana tunawavalisha, wanakuja na trouser, alafu wanakuja kutusumbua sumbua hapa kwa mwenye madhabahu wakileta roho chafu. Ni kwa sababu mama yake na baba yake wamesinzia. Ndugu zangu, hivyo kusema amka wewe usinziae ufufuke katika wafu, kumaanisha hiyo ni dead in Christianity. Wengine wameweka wanja miguuni na mikononi na midomoni. Futa, amka, hauko hell, uko kwa Yesu. Futa hizo, baki kwa Yesu. Kuna watu wengi sana mtaumia. Mnafikiria inasema hata kuna kanisa la AIC nilialikwa, niliambia vijana wakatoa, lakini ukiambia Waadventista anasema wacha aseme, kwani nimevaa pesa yake. Nilienda na kwanza hata nilikuwa live kwa YouTube siku hiyo, na nikaambia vijana wa AIC na wakatoa. Kivipi? Kuna siku itakuja Yesu atakaporudi wakati wa parapanda ya mwisho, akionekana mawinguni, kwa kufumba na kufumbua tutabadilishwa. Lakini tunapobadilishwa, kuna mtu atakaye, ukitaka kubadilishwa, Yesu anasema hiyo sio sura yangu, makucha yangu ni maplain, lakini hii ingine yenye iko na red red na blue blue na black si yangu. Siku hiyo utakimbia kukwarusa, lakini kwa kufumba na kufumbua haitakuwa imetoka. Kufumba na kufumbua tutakuwa tumechukuliwa, tutakuwa tumefika hapo kwa buluga mjuu, ndio umemaliza kidole ya kwanza, unaenda kidole cha pili, unasikia ama nikate, unasema lakini ni uchungu, acha nikwaruse haraka. Kuna watu watakimbia waanze kufumuliwa nywele, unakimbia unamwambia nifumulie, unaona inakaa, unasema acha niende kinyozi. Akiwasha tu mashini hivi, anataka kuweka spirit na apanguza, unamwambia kata vile ilivyo. Akianza laini ya kwanza, unastukia tu tukienda twenenda Zayuni, tunapaa tukiwa mawinguni, ndio tunaanza kukaribia ile mawingu, naonaga ikipita ile ya mvua. Ndio saa hiyo unataka kutokeza, unasema akingojeni Yesu ninamaliza. Shetani anasema hilo tundu liko kwa sikio ni langu, si ya Yesu. Angalia sikio la Yesu, si unaona inaonekana sikio ya uwezo, hata kitu yenye iko mbali utaiona vizuri. Unaangalia sikio la Yesu linaonekana liko na tundu, hiyo tundu ni la nani? Si la Yesu. Nipee tundu langu na unipee earring yangu na tundu lake. Shika na shimo, umeachia nani shimo? Umenipea earrings, nataka shimo yangu. Yesu akinisaidie. Utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalume wa Baba. Mateso, shida nayo mateso, moto huku ukiwaka, tukimbie baba na mama, kimbia. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, sio kama watu wasio na hekima wenye wako town saa hii wakifanya biashara, bali mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kila mtu anataka kuangalia kama vile aliona kwa social media, vile aliona kwa kipindi ile anapenda ya Wahindi ama ile ya Wataliano, zile soap operas mnaziangalia kwa TV, asifa mziangalie. Zile mnaziangalia kwa Afro Cinema, zile mnaziangalia kwa TikTok, ndio unataka kukaa hivyo. Toka pale, zama hizi ni za uovu. Lakini tena tusiwe wajinga, tuwe werevu, bali tufahamu Mungu anataka nini, ni nini iliyo mapenzi ya Mungu. Tufahamu ni nini iliyo mapenzi ya Mungu. Ni wakati wa kuamka katika usingizi, tusimame tuseme ya kwamba dunia tumeiacha, Yesu tukaribishe. Leo hii wewe ni shujaa wa Mungu na Yesu anataka uweze kusimama useme, mimi silali tena, ninataka kuamka, na nikiamka sielekei Tarshishi, bali ninaenda Ninawi. Ndugu zangu, unapotafakari hayo, ningependa tusimame na wimbo 125 kutazama Kalvari. Ujihoji moyoni mwako, ni nini hicho kinachonifunga mpaka naendelea kulala wakati dunia hata na Christians wanazidi kutafuta Mungu. Watu wanamtafuta Mungu kwa bidii, watu wanatafuta Mungu kwa njia zozote. Jiulize, ni nini kinachonizuia mpaka niendelee kulala, Yesu anikute nimechelewa. Uniangalie atwambia, Yesu aliyetufia msalabani ni Hapa utaipata hazina. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti wa Kalvari. Ninapojaribiwa ghafula, shetani hata nitenga, nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti wa Kalvari. Kabla ya maombi, jihoji. Na najua kuna baadhi ya watu wamejihoji na wakagundua ya kwamba yeye amelala. Wangapi wako tayari kusema, Baba, kuanzia leo niamshe, niitikie wito wa kuamka nisilale? Kama uko pale na ungetaka maombi maalum, tafadhali kanyaga mguu mbele tunapoimba stanza ya mwisho, tuombe pamoja kwenye madhabahu ya Bwana. Kanyaga mbele ukitaka ombi la kipekee, Bwana akuweze kukuamsha katika usingizi. Msalaba nitautazama, msalaba nitautazama kila wakati daima, ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti wa Kalvari. Sipendi kufungia mtu yeyote nje. Naomba tu tusonge hapa, msiogope madhabahu. Hii ni kanisa lenu, Mungu ni wenu, mimi ni wenu. Tukaribie wote tuweze kuiomba pamoja. Je, kama kuna mwingine amebaki, hii ni ombi takatifu, ombi maalum kwa ajili ya Mungu kutupa uamsho. So songa tu kabisa, songa hapa. Sijasema mumake cycle, jaza hapa, jaza, jaza kabisa. Kama kuna wengine wasonge mpaka hapa, nataka tuweze kuomba pamoja. Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu, tumejua ya kwamba umetuita kama mashujaa, ukatununua kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, ukatufanya watoto wako. Hivyo basi, kama ulivyoagiza wanafunzi ya kwamba enendeni, pia nasi umetutuma enendeni, kumaanisha sisi pia ni watumishi wako kama Yona uliyemtuma. Lakini kwa njia moja ama nyingine, Baba, tumetambua ya kwamba tumelala usingizi mzito wa kiimani. Katika usingizi huu mzito wa kiroho, hatuwezi kujua ni nini yanaendelea katika dunia, hatuwezi kujua tuko wapi katika historia. Tunadhani ya kwamba mambo yako kawaida, lakini dunia inaenda kuzama. Baba, hebu tuamshe, tusaidie kujitambua na utusaidie kutambua wito uliotuita. Tutoke kutokwenda Tarshishi, twende Ninawi. Baba, kila mmoja, baba huyu, mama huyu, kijana huyu, mtoto huyu amejitambua. Wote Baba tumetambua upungufu wetu. Unapotuamsha mchana wa leo Baba, tusaidie kwa njia ya Roho Mtakatifu, tusilale usingizi tena, maana muda wa kulala umekwisha. Yesu unakaribia. Tusije tukalia nyumaye na tukisema laiti tungelitubu leo. Yesu, tunapotubu Tusamehe. Tunatubu kwa ajili yetu, kwa ajili ya waume zetu, kwa ajili ya wake zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wazazi wetu. Tunatubu na kuungama. Tupe nguvu ya kuziacha vyote na kukupenda Mungu wetu na kukutumikia siku zote. Pokea sifa na utukufu unapobariki kila mmoja wetu. Ponya magonjwa yaliyo katikati yetu. Ponya udhalimu ulio katikati yetu. Wakati mwingi tumepoteza vitu za kibiashara kwa sababu ya usingizi wetu kama Wakristo. Ila Yesu, tunapoamka leo, turejeshee vitu tulivyovipoteza za kibiashara. Turejeshee vyeo tulizozipoteza kazini kwa sababu ya ulegevu wetu. Na unapotuletea hayo yote, jina lako litukuzwe. Bariki kila mmoja hata ibada iliyo mbele yetu, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.